Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazee wa baraza la soko la Madenge jijini Dar es Salaam wameelezea kusikitishwa kwao na halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kutotekeleza maagizo ya viongozi wa ngazi za juu ya kuwataka kulipatia hati ya utambulisho soko hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wazee hao wa baraza wamesema kushindwa kutekelezwa kwa maagizo hayo ndiyo chanzo cha kutokuwepo kwa maendeleo katika soko hilo, huku wakilalamikia kuzuiwa kwa mabasi ya daladala kutotumia barabara inayopita sokoni hapo.
Dr. Shein alipita hapa sokoni akawaagiza watendaji wake kwamba soko hili lipatiwe hati miliki ili liwe na maendeleo, kwa sababu wanaweza kujitokeza wawekezaji. Mwekezaji hawezi kwenda sehemu ambayo haina hati miliki. Kwa hiyo tokea atoe taarifa zile ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2007. Wakati huo huyu bwana mkubwa au mheshimiwa huyu alikuwa ni makamu wa rais. Mpaka amekaa miaka yake ya makamu wa rais mpaka imemalizika, na hivi sasa ishachukua ni kipindi cha pili hiki ni rais wa Zanzibar, lakini utekelezaji wa jambo hili haujatekelezwa.
Tatizo lazima niseme ukweli, soko kama soko lina barabara, lakini barabara hii tunaitumia kwa kutembea kwa miguu, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimepitwa na wakati. Naamini palipo usafiri lazima patakuwa na mzunguko wa kibiashara, lakini soko letu moja ya kilicholiua ni hilo.
Soko letu lina matatizo makubwa, hasa miundombinu ya hii barabara unayoiona mbele yetu hapa. Unaiona haina mitaro. Mitaro imeishia kule shuleni. Sasa mvua inapokuja basi maji yote yanajaa sokoni.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam wamesema wamefurahishwa kuangalia mubashara wa matangazo ya East Africa Radio ikitokea katika kata hiyo, huku wakielezea hisia zao za kuwaona watangazaji mbalimbali wa kituo hicho tofauti na kuwasikia. Wakizungumza leo wakati wa vipindi vya Super Mix na kile cha Planet Bongo vikiwa vinarushwa mubashara kutokea Kimara Mwisho, wakazi hao wamesema wanavutiwa na kuwaona watangazaji hao na namna East Africa Radio inavyowajali katika kutatua matatizo yao.
Mi nashukuru kwanza, nimeona kitu amazing sana kwa sababu tumezoea kusikiliza tu, leo tunawaona live DJ nani hapa, watangazaji wakubwa wakubwa, ni fresh. Mimi kwanza, cha kwanza hapa ningependa mtembee hata mikoa mingine, sio kwamba hapa Dar es Salaam tu, Bonyoka karibu hapa, sawa, hapa Kimara karibu, nasogea Kibaha wapi huko, mkipenda mnaenda hata Morogoro, Arusha kule, make mimi wa Arusha hapa.
Tumeenjoy maana ndio mara yetu ya kwanza kuona live ya East Africa wanakuja hapa. Tumeenjoy, tumeeleza matatizo yetu yanayotusibu hapa kama huduma za maji nini. Ingawa sasa hivi tunapata changamoto baada ya siku 3 maji tunapata, sio kama kipindi cha nyuma.
Tunaozungumzia yani ni kama bahati kuja kwetu, maana tukua tukumbuku na redio zozote. Kwa hiyo wamekuja huku, tutatoa madukuduku yetu katika East Africa na imani atafika kwa mwenyekiti atashughulikiwa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Machimbo huko Yombo Vituka jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kunusuru mgogoro unaoweza kutokea iwapo mmoja wa wawekezaji ataamua kujenga katika eneo ambalo ndiyo njia kuu ya kupita kwa wananchi wa eneo hilo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Rahim Maridadi ameiambia Kurasa leo kwamba mwekezaji huyo atajenga katika eneo hilo na kuna uwezekano wa kutokea kwa hali ya sintofahamu kwa kuwa atalazimika kuziba njia hata ile ambayo inatumika kwa waumini kupita kwenda kusali.
Na muda mrefu jamaa anakuja na anasema anataka kujenga kiwanja chake. Sasa mimi naona kwamba kama atapamua kujenga, hawa wananchi watapita wapi? Maanake kutakuwa na mgawanyo, kuna baadhi ya wananchi watabaki kuna mali zao na magari yao, na waumini hawawezi tena kuja kanisani kuja kusali kwa sababu magari yatakuwa hayapiti na njia iko moja hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nimeonelea kwamba ninawaomba kama halmashauri ya manispaa Temeke inanisikia, basi waonane na ujamaa mwenye kiwanja, waweze kuongea naye, ikiwezekana basi wamlipe, wamfidie kiwanja kingine.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke yajaribu kusikiza sauti zetu sisi tunazopaza wananchi, kwa maana kwamba ikiwezekana wamrudishie kiwanja sehemu nyingine, na hii njia bado endelee kupatikana, sisi wananchi tuendelee kuitumia kama tulivyokuwa tunatumia mara ya kwanza, kwa sababu njia ipo kwa muda mrefu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuitazama EATV.
Kurasa.